Sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania. Ujue hiyo timu sio ya kawaida, timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi nisimalize maneno, wana Simba wanunue tiketi waje waione Simba yao, Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Uruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma. Hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Semaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mtandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa.
Msemaji, umesema taarifa ya
Kwanza ni kwamba kwa nini wakiskani zinakuja taarifa za Diadora na si taarifa za Simba? Lakini pia swali la pili lilikuja kwa baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao?
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Kwa hiyo wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kuna siku tutambandika kwenye macho. Kwa hiyo wala tusio na shaka.
Semaji,
Na kuhusu kuskani kwenye
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda. Hapa inakuja taarifa ya Diadora.
Eh.
Ndio alotengeneza jezi.
Mm.
Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika. Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani. Yani mpaka sijui nisemeje, nisije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli J-Root anastahili pongezi kubwa sana. Simba tumevaa jezi nyingi bora, lakini hii ni jezi bora ambayo hatujawahi kuivaa Simba kwa miaka 89 ya klabu yetu. Ubora upo kwenye design, ubora upo kwenye material, ubora upo kwenye mchoro, ubora upo kwenye mpangilio wa rangi, ubora uko everywhere. Mwaka huu Simba tumetisha vibaya mno.
Semaji, umesema kwamba taarifa ya Ali Salim itatoka. Thank you. Kwa upande wengine wa wachezaji zimeishia hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi. Unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa na welcome zitakoma dirisha likifungwa.
Asante semaji.
mchezaji ambaye
Nani? Mchezaji gani?
X Factor.
X Factor.
Nitawakutanisha na mwalimu mumuulize vizuri. Nitawakutanisha na mwalimu, vuta sio.
Sababu mwalimu alisema kwamba
Alikwambia wewe?
kwenye interview ambayo ilifanywa.
Sasa mimi nakukutanisha naye mwalimu, uzungumze naye mwenyewe.
Kusana X Factor.
Anaweza akakutajia mpaka jina pengine. Kwa hiyo usikate tamaa. Swali litunze. Nani?
Tunaenda na ukuta gani Simba? Ukuta Eriko si ushaondoka eh.
Nangu. Anangu.
Eh.
Ukuta wa Yeriko umeondoka.
Eh.
Yule ni The Rock. Yule. Nangu nitamtafutia.
Eh. Ila ukuta
Kwa sasa ni Mpalianda, lakini baadaye nitamtafutia jina lake safi tu.
eh.
Ila kwa sasa tunatumia Mpalianda.
Hiyo nyundo haingii semaje? Nyundo haingii hapo.
Nyundo.
Nyundo hata kigonga nyundo haiwezi kuingia. Yaani hata kuja na nyundo kigonga hapo kwenye huo ukuta hautoboki. Leo amekujibu kwenye vichwa vyote viwili ambavyo unavijua wewe.
Wamejibuje?
Vichwa vyote vile ambavyo unavijua.
Serious?
Mbagala leo amesema, mwambieni bwana vichwa vyote viwili ambavyo yeye anavijua sisi tunapiga. Vya nyuma mgongo vyote vichwa vinapigwa. Wamekujibu semaje?
Serious?
Wameweka semaje? Tukuwekea uone? Vichwa viwili.
Okay, Mungu.
Umeshtuka semaji?
Mbona umeshtuka?
Mbona umeshtuka sana? Kutisha. Mbona umeshtuka sana?
Nimeogopa. Wanataka kweli kichwa.
Si hapo wamesema.
Sawa. Kichwa kipo. Kichwa kipo.
Cha kwapa wapige.
Tutawapa. Kichwa kipo. Kichwa kipo. Kuna vitu sio vya kunyimana.
Semaji, mbona unatuweka dilema?
Mtu anataka kichwa? Unamnyimaje? Tampa. Kichwa unampa tu mtu.
Aseme nacho kichwa chake.
Aishagile.
Jibu ni moja, vichwa watapewa.
Tutawapa. Kwa moyo mmoja. Vipo Kinyago, andaa kichwa. Kuna watu wanataka. Jamani, asanteni.
Msemaji,
Unazo mbili
tumeshuhudia Bonanza, draw imefanyika hapa na wenye matawi wamefurahi. Ni msimu wa pili, lakini tumeona msimu huu kuna mzigo umewekwa. Unazungumziaje kuhusiana na Bonanza na unaamini Bonanza na namna gani?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaingia msimu wa pili wa bonanza la matawi ya Simba. Msimu uliopita tulifanya kwa ukubwa na ubora wake, lakini msimu huu tunalifanya tena kwa ukubwa na ubora wake zaidi. Kwanza kuna ongezeko la idadi ya timu kutoka timu 12 msimu uliopita, timu 8 mpaka hivi sasa timu 16. Hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba matawi wameipenda hii bidhaa na wako tayari kuitumikia. Lakini ongezeko la pili la ubora ni zawadi zinazotolewa. Msimu uliopita tulitoa kombe na medali, lakini msimu huu tumepata mdhamini ambaye anakwenda kuongeza thamani kwenye shindano letu. Mdhamini ambaye anatoa shilingi milioni 2 kwa bingwa, mdhamini ambaye anatoa shilingi milioni 1 kwa mshindi wa nafasi ya pili. Na hatuna budi Simba Sports Club kuishukuru na kuipongeza benki ya CRDB kwa kudhamini bonanza letu hili na kulipa thamani. Wamedhamini bonanza lote kwa ujumla, lakini haikuishia hapo, wamekwenda kudhamini na zawadi vile vile, ili watakaoshiriki bonanza lile wasitoke kinyonge, waondoke na kitita cha shilingi milioni 2. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba bidhaa hii imekuwa ni bidhaa bora kiasi cha kuweza kuyavutia makampuni na kuwekeza fedha katika bidhaa yetu hii bora. Sisi management tunajivunia, lakini tunawashukuru sana CRDB kwa kutambua fursa iliyopo hapo na kuamua kuwekeza fedha. Kwenye matawi huku ndiko wanapatikana wanachama na mashabiki wengi ambao ndio wateja wa benki ya CRDB kupitia kadi za CRDB za Simba Sports Club. Kwa hiyo wamekuja sehemu sahihi, na sisi wanachama na mashabiki wa Simba jukumu letu la msingi ni kuwasaidia CRDB kuyafikia matawi mengi zaidi na kuwashawishi wanasimba wengi zaidi kufungua akaunti zao katika benki ya CRDB.
Msemaji,
Semaji, mmefanikiwa leo hii kutambulisha wachezaji wawili, Yakubu Suleiman pamoja na Wilson na tueleze namna ambavyo mmepambana na JKT kuwapata wachezaji hao, kwa sababu waliwatambulisha bado watakuwa nao, lakini pia mmedhamiria nini msimu huu kwa upande wa Simba? Tunaongeza vyuma vingine leo hii.
Maswali ya Bonanza na wiki ya Simba yamekwisha.
Tuendelea nayo
Tunaendelea na tiketi zinaendeleaje?
Twende kwenye sequence.
kwenye.
Tiketi zinaendeleaje kuhusiana na wiki tukiangalia zimebaki siku 7, semaji kuelekea kwenye kilele cha Simba Day?
Ya mauzo ya tiketi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So far tumemaliza tiketi za Tanzanite za 300,000. Tumebakiwa na tiketi za madaraja mengine yote ikiwemo Platinum, mzunguko, VIP A, B pamoja na VIP C. Rai yangu kwa wana Simba ni kuendelea kununua tiketi kwa wingi. Na kwa sasa mwana Simba unatakiwa kununua vitu viwili muhimu. Cha kwanza ni kununua jezi, cha pili ni kununua tiketi. Kama umeshanunua jezi yako, kinachofuata kununua ni tiketi yako ya Simba Day. Lakini kumekuwa na mashaka, watu wengi wamekuwa wazito kufanya maamuzi kwa sababu tarehe 10 ya mwezi wa 9 ni siku ya kazi, kwa maana ya Jumatano. Kwa hiyo kuna wengine hapo wanawaza kazini itakuwaje na kina nini. Mimi niwaambie wana Simba, kazini kwako fanya chochote unachoweza kufanya, uje Simba Day tarehe 10. Toroka, omba ruhusa, jivunje, anza, yani Chochote kile fanya ili uje kwenye Simba Day. Hili ndiyo tukio letu sisi wana Simba, hii ndiyo siku yetu sisi wana Simba, na hii ndiyo siku bora zaidi sisi wana Simba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile itakufanya mwana Simba usije uwanjani. Lakini kwa kutambua siku hiyo, tumebadilisha ratiba yetu kidogo. Burudani hazitaanza mapema sana kama inavyokuaga weekend. Burudani zitasogea mbele kidogo ili kuwapa nafasi watu kuingia. Lakini kwa wale wa Platinum tumeandaa utaratibu wa aina mbili. Kuna gari ambayo itaondoka hotelini Serena majira ya saa 7 mchana kwenda uwanjani, na gari ya pili ama magari ya pili yataondoka hotelini Serena saa 10 jioni ili kuwapa nafasi wale wote ambao watakuwa wametingwa na kazi, basi wapambane pambane mpaka saa 9, 9:30 waondoke kazini waje kwenye magari twende uwanjani. Tunajaribu kuadjust ratiba kadri inavyowezekana ili kila mwana Simba aweze kuhudhuria tukio hili.
Tumeona wasemaji kwenye A-list, tumeona yuko Mbosso. Watu kimya, imekuwaje tena semaji imeenda kumchukua Mshedede?
Ya kwanza, Mbosso ni mwana Simba mwenzetu na sisi huwa tunapenda Simba Day tukaimbiwa na mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo Mbosso amekidhi vigezo vya kimataifa. Yani sisi tuna kitu kinaitwa ISO, yani International Standard. Sasa Mbosso amequalify kwenye international standard, kwa hiyo anastahili kuja kuimba kwenye Simba Day. Lakini utakapozungumzia msanii bora, utakapozungumzia msanii mzuri hivi sasa Tanzania, huwezi kuacha kutaja jina la Sudi Mbosso, jina la Mbosso. Kwa hiyo basi tumezingatia vitu vingi zaidi. Kwanza ni mwana Simba mwenzetu, lakini ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Yaani unapenda ndo hivyo, haupendi ndo hivyo. Hakuna msanii ambaye anafanya vizuri hivi sasa Tanzania kuliko Mbosso. Anafanya vizuri ya kiwango cha hali ya juu mno. Na Simba ni tamasha kubwa, Simba Day. Simba Day tunatakiwa tuimbiwe na msanii mkubwa anayefanya vizuri kwenye wakati husika. Kwa hiyo Mbosso anakuja kuwatumbuiza wana Simba. Pale Mbosso atatupa power. Mbosso atatuimbia Aviola. Mbosso atatuimbia Seleman. Mbosso atamwimbia Asumani. Mbosso atatuimbia nyimbo zake zote bora na nzuri, ikiwemo Mary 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 Ja.
Najiona mnaipenda
Vibaya nyimbo yetu.
Msemaji, tunaelekea kwenye Simba Day, lakini bado klabu ya Simba haijamaliza usajili. Leo hii imewatambulisha Yakubu Suleiman lakini na Wilson Nangu. Huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba?
Usajili tumemaliza bila shaka. Nafikiri hawa ni wa mwisho, lakini sina hakika sana sababu tunaweza tukafyatua mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu fedha bado tunayo na nafasi tunazo. Yote kwa yote ni kwamba Nangu pamoja na Yakubu ni moja kati ya sajili bora sana ambayo tumeifanya. Nangu kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa, kijana mgumu kweli kweli, ana roho saba, ana roho za paka, ana uwezo wa kufanya mambo magumu na makubwa, ana uwezo wa kuingia ufunguni kwa mtu akachukua mali, ana uwezo wa kushindana, ana roho ya ushindani kweli kweli, ni mchezaji katili, ni mchezaji mgumu, ni mchezaji wa kileo, ni mchezaji wa kisasa, ana nguvu, ana maarifa, ana maamuzi, ana akili, ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli ambaye Simba tumempata. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi. Anacheza namba 2, anacheza 3, anacheza 4 na 5. Ni mchezaji ambaye anafaa kwa matumizi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yakubu Suleiman ambaye kwa sasa ni Tanzania 1, amekuja kwenye timu ya maisha yake, amekuja kwenye timu bora kweli kweli. Nchi hii hauwezi kuwa golikipa mzuri kama haujapitia Simba Sports Club. Hauwezi kupewa hadhi ya Tanzania 1 kama haujachezea Simba Sports Club. Ukisikia Tanzania 1 unazungumzia Simba Sports Club. Ukisikia hawa wakina Mwameja, ukisikia wakina Pazi Faza, ukisikia wakina Juma Kaseja, ukisikia wakina Aishi Manula, ukisikia wakina Mambo Sasa, wote hao ni Tanzania 1 ambao wamepita Simba Sports Club. Kwa Yakubu ni golikipa mzuri.
Mwenye hadhi ya kuwa Tanzania One, lakini Tanzania One angeupata wapi? Anakuja kuupata Simba Sports Club. Kwa hii leo tumemtambulisha na hii leo tumeshampa cheo cha kuwa Tanzania One. Ni kwanza umri wake mdogo, lakini uwezo wake ni mkubwa kweli kweli. Na Yakubu hahitaji maelezo mengi, Afrika nzima inamfahamu. Kama haumfahamu Yakubu, nenda kaiangalie chana kazi kubwa ambayo aliifanya kweli kweli ya kuisaidia Tanzania hadi kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yakubu anakuja kuongeza thamani kubwa sana kwenye eneo la goalkeeping. Yakubu anakuja kusaidiana pakubwa sana na Musa Kamara Pinpin pamoja na Abel Hussein. Anakuja kuimarisha safu yetu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Yakubu tumepata mtu wa maana kweli kweli. Kijana mdogo, uwezo mkubwa, golikipa wa kisasa ambaye juu anasafiri, chini anatambaa, mbali anaokoa.
Semaji, umetaja majina ya wachezaji wengi, lakini hapo sijakusikia ukimtaja kijana Ali Salim.
Taarifa yake tutaitoa. Tuendelee kuwa na subira.
Semaji, imekuwa rahisi kiasi gani kuwatoa wachezaji hao walio bora JKT? Imekuwa na urahisi au ugumu kiasi gani?
Mchezaji mzuri hauwezi kumpata kwa urahisi. Mchezaji mzuri lazima ustruggle, lazima upambane kweli kweli. Yakubu ndo ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Nangu ndo ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Kwa hiyo singekuwa rahisi kuwatoa hao wachezaji kutoka JKT, na JKT hawana njaa. JKT hawana njaa. Wana mashamba wanalima, wana mifugo, wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanakamua maziwa wao wenyewe, wana mpaka mbuga ya wanyama, ukienda kule Isamuyo wana maji yao. Yani hawana njaa JKT. Wanaweza kuamua tunauza ama hatuuze. Alafu unamuuliza nani JKT? Achana na Masau.
Masasi
Unamuuliza nani JKT? Timu kiongozi unasikia sijui meja jenerali sijui nani nani, sijui brigedia na nani, utamuingiaje? Kwa hiyo ililazimika kutumia nguvu kubwa na kuomba sana, jamani, hawa watu sisi tunawahitaji sana. Tuna mashindano ya kimataifa, hatuwezi kutoboa bila Nangu. Tunaomba mtupe Nangu. Unajua kuna wakati mwingine fedha haina thamani kulingana na ubora wa mtu. Kwa lazima utumie busara pale. Kwa hiyo unamfuata mtu amechafuka humu.
Nyota.
nyota mwenge.
Mabendera ama mwenge, manyota, yani mtu amevimba namna hii. Sijui umeelewa unaingiaje hapo? Lazima uingie kwa heshima. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kumngoa Nangu na ingekuwa mmoja labda. Lakini kuchukua wachezaji wawili ambao wanategemewa na timu yake huwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu hapo unakuwa umebadilisha setup yote, na tayari JKT ilikuwa imeshatengenezwa kupitia Yakub pamoja na Nangu, na ndio vijana wadogo kwenye ile timu. Sasa ilikuwa ngumu kweli kweli kuwapata, lakini kwa busara ya Simba Sports Club, kwa kuomba, kwa.